Mchumi mwandamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Kaswalala Benjamin Elisha amekamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Akizungumza na vyombo vya habari, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza Bwana Emmanuel Stenga amesema
Ofisi yetu ya TAKUKURU hapa Mwanza inamshikilia ndugu Kaswalala Benjamin Elisha ambaye ni mchumi mwandamizi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Anashikiliwa kwa sababu anatuhumiwa kwa makosa ya rushwa, makosa ya kuomba na kupokea rushwa ambayo ni kosa la rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria namba 11 ya mwaka 2007. Mnamo tarehe 16 Novemba 2018 alikamatwa kwa kupokea shilingi 300,000, lakini chronology, matukio hayo yalianza kwa yeye mwenyewe siku za nyuma kidogo kumuita mfanyabiashara wa vifaa vya maabara za shule za sekondari na vyuo hapa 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 Mwanza ofisini kwake, ofisi namba 17, ofisi ya mkuu wa mkoa. Na alipomuita kwa njia ya simu, baada ya kufika kwenye ile ofisi alimwambia karibu, kuna afisa usalama anahitaji kukuhoji. Baadaye aliingia mtu mwingine wa pili ambaye alijifanya kwamba ni afisa usalama. Alijitambulisha kwa huyu mfanyabiashara kama afisa usalama. Na baada ya kujitambulisha wakamwambia kwamba tuna majalada yako, tunakuchunguza. Na ili kumuintimidate, kumtisha huyu mfanyabiashara, alianza kumpa profile ya maisha yake binafsi, eneo lake la biashara, kijiji alikozaliwa, mahali anapoishi, mikakati yake ya biashara, anakochukulia mzigo, tarehe aliyochukua mzigo na kupeleka sehemu fulani, kiasi kwamba huyu mtu aliona kwamba hao watu wanamjua kwa undani sana, na wakamwambia una makosa, tunakuchunguza kwa makosa ya kuingiza bidhaa feki nchini kwa njia za panya na kwa kukwepa ushuru, na majalada yako yapo, tunakuchunguza, tumeshathibitisha, isipokuwa mimi nimetumwa kukuhoji ili kukamilisha uchunguzi huo, kwa hiyo eleweka. Na wakauliza eleweke kivipi? Wakamwambia natakiwa utoe shilingi milioni 5 ili usichukuliwe hatua za kisheria, usije ukaunganishwa na wenzako ambao wako gereza la Butimba. Baadaye walienda na hiyo bageni ya rushwa ya shilingi milioni 5, na mwishoni mwa siku wakakubaliana kwamba atoe rushwa ya shilingi 500,000, kutoka milioni 5 mpaka 500,000. Lakini huyu mtu baadaye alijiuliza, akaona hiki kitendo sio sahihi, akaja kutoa taarifa TAKUKURU, na TAKUKURU ikaandaa mtego ambapo tarehe 16 Bwana Kaswalala Benjamin Elisha alikamatwa kwa mtego wa rushwa kwa kupokea rushwa shilingi 300,000 maeneo ya ofisi ya mkuu wa mkoa.
Uchunguzi wa tuhuma hii bado unaendelea. Hata hivyo, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazomkabili.
Mchumi mwandamizi ofisi ya mkuu wa mkoa sio mtu mdogo, na ndivyo ilivyo, cheo kikubwa, lakini unakamatwa kwa kosa la rushwa shilingi 300,000, ambapo sidhani ukikompea 300,000 na mshahara na marupurupu na benefit ambazo wanazipata kwa mwajiri, ni kiasi kidogo sana cha rushwa ambacho kinaweza kikakudhalilisha ukajikuta mikononi mwa sheria, ukajikuta unabanwa na sheria kwa makosa madogo madogo kama hayo ya kipuuzi ambayo yanaleta athari kubwa sana kwenye jamii.
Edmund Ruta, Barmedastv.